Ah, kusema kweli nangoja jibu sasa.
Ehe, mbona ni habari nzuri ndugu yangu hizo.
Kabisa.
Kaka, ndio huyo shemu.
Namuona kaka.
Mambo.
Poa.
Fahim, naomba kuzungumza nawe japo kidogo.
Sawa. Kaka, subiri kidogo narudi.
Shwari, mimi nipo bwana.
Sawa. Naam binti mrembo, nakusikiliza. Masikio yangu yote yako kwako sasa.
Mbona hata hujashtuka uliponiona?
Kushtuka tena? Mbona jipya kwangu?
Okay, sawa. Na kitu nataka kukuambia.
Fatma, naona nataka kwenda Karojo ujue sasa.
Wala sio hivyo Fahim, nimekubali ombi lako.
Fatma, unanitania sio? Hebu kuwa serious basi.
Nipo serious jamani, nakupenda.
Asante sana. Sana sana sana.
Mpenzi, pole sana kwa kutupia maneno machafu awali.
Wala usijali, wajua nakupenda na nisingetaka ndevu.
Nalifahamu hilo, ndio maana nimekuletea dawa za kutia nguvu mwilini ili mtoto wangu akizaliwa awe na afya bora.
Wasema?
Ndiyo.
Vipi? Unajisikiaje?
Nipo sawa tu.
Sawa. Wacha nikakuchukulie maziwa hapo kona kwenye duka.
Naam Fatma, niambie mpenzi wangu, naona kuna jambo la heri.
Ndiyo, tena ni la heri kabisa.
Sawa, niambie, nakusikiliza, kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye anaweza kunifanya niache shughuli zangu zote nije nikusikize.
Asante kwa upendo wako, ila
Ila nini? Umeanza tena.
Hamna bwana, ila nina hofu kidogo.
Toa hofu mpenzi, mimi nipo kwa ajili yako.
Okay, sawa. Fahimu, mimi ni mjamzito. Vipi bwana wewe, una shida gani? Umechanganyikiwa?
Oh.